Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na mchezaji kutokea katika nchi ya DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Ngoma, ambapo Fabrice Ngoma ikumbukwe ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuzua gumzo kubwa katika dirisha hili kubwa la usajili kunako vilabu vikubwa vinavyotokea Kariakoo. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club. Ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga malengo yao ni kumsajili kiungo ambaye atakwenda kusaidiana na viungo waliopo ndani ya klabu ya soka Yanga. Yanga wanahusishwa kuachana na Yannick Bangala Litombo, kwa hiyo lazima wamtafute mchezaji ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Yannick Bangala. Na Simba tumeshuhudia imeweza kumwacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Ismail Sawadogo katika eneo la kiungo mkabaji, na Simba wakaweza kuingia sokoni kwa ajili ya kuanza kutafuta saini za mchezaji ambaye atakwenda kumudu katika eneo hilo la kiungo mkabaji. Sasa habari zikufikie ni kwamba mchezaji Fabrice Ngoma hapo awali alikuwa katika mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na wakala wake aliweza kuonekana akitoka katika nchi ya Kongo na kuweza kuwasili katika nchi ya Tanzania. Lakini habari zikufikie ni kwamba mchezaji huyu siku ya leo ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania akitokea katika nchi ya DR Congo. Lakini habari ni kwamba mchezaji huyu hapo awali ilikuwa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga. Kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu ameweza kupotea airport siku ya leo hii, kwa maana kwamba kuna klabu kubwa ambayo imeweza kumwiba kutoka airport na kwenda kumsainisha mkataba kimya kimya. Za ndani kabisa ni kwamba huenda mchezaji huyu Fabrice Ngoma ameweza kunaswa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba walikuwa wakihitaji saini ya mchezaji ambaye atakwenda kucheza katika eneo la kiungo mkabaji wa chini ama kiungo mlinzi, defensive midfielder. Kwa hiyo huenda Simba wameifanyia klabu ya soka ya Yanga Sports Club umafia. Si mara ya kwanza Simba na Yanga kufanyiana umafia, tulishawahi kushuhudia hata katika dili la Rally Bwalya alikuwa akihusishwa kutua katika klabu ya soka ya Yanga, lakini Simba wakafanya umafia Airport. Na kwa upande mwingine kuna dili la mchezaji Mbuyu Twite alikuja kujiunga Simba, lakini Yanga wakafanya umafia Airport na kuweza kuipokonya Simba Mbuyu Twite. Kwa hiyo za ndani kabisa mchezaji Fabrice Ngoma kwa sasa za ndani ni kwamba ananukia Msimbazi. Mchezaji huyu ni mchezaji ambaye amecheza soka la kulipwa katika mataifa tofauti tofauti na ni mchezaji kutokea katika nchi ya DR Congo. Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye amepita katika klabu ya AS Vita Club mwaka 2017. Vile vile mchezaji huyu ameweza kucheza Raja Casablanca ya nchini Morocco, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu aliweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Raja Casablanca kwa msimu wa mwaka 2019 2020, akadumu kwa misimu miwili, kisha tarehe 8 Agosti 2022 akaweza kujiunga na klabu ya soka ya Al Fateh ya pale nchini Kuwait na kuweza kucheza kwa nusu msimu, lakini Januari tarehe 31 2023 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Fabrice Ngoma amekuwa katika ubora wa hali ya juu hususan katika eneo la kiungo mkabaji, yani namba 6, na ameweza kuisaidia klabu ya soka Al Hilal Omdurman kushiriki hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezaji huyu kwa sasa ana umri wa miaka 29 na alizaliwa huko Kongo, na tumeshuhudia mara kadhaa amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Fabrice Ngoma kwa sasa huenda akatambulishwa katika klabu ya soka ya Simba na si Yanga kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu umafia mkubwa umeweza kufanywa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba katika eneo la Airport. Ebu neno la comment kwa upande wako, taarifa za Fabrice Ngoma kujiunga na Simba wewe umezipokea vipi kama mwanamichezo? Shuka eneo la comment hapo. Asante, bye bye.